MCL Digital.
Wa Tanzanite 1, 85% ya mapato yote yalitokana na mgodi mmoja wa Tanzanite 1, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.1 zilikuwa zimekusanywa, na wachimbaji wadogo wote hapa walikuwa wamekusanya shilingi milioni 164 peke yake. Baadaye walivyofunga Tanzanite 1 kwa sababu ambazo hatujazifahamu vizuri, wachimbaji wadogo hawa wakaingia mzigoni, wakaanza kulipa kodi kutoka bilioni 1.1 wakati ule, wao wakakusanya bilioni 2.7 wachimbaji wadogo. Kama kuna mtu anaona fahari ya wachimbaji wadogo ni mimi. Mmeipa heshima nchi yetu, mmeipa heshima sekta ya madini, kwamba Watanzania wenyewe wanaweza kuzalisha, Watanzania wenyewe wanaweza kulipa kodi, na huo ndio utamaduni ambao tunautaka kwenye sekta ya madini. Niwaombe watu wa Mererani, niwaombe wachimbaji wa Tanzanite, haya madini hakuna pahala pengine utayaona, ni hapa kwenu. Ni madini ya pekee duniani. Ukihitaji Tanzanite lazima uje Mererani, eneo dogo la Simanjiro hapa. Mkiwa na fursa ya namna hiyo muitumie vizuri kwa ajili ya kujiletea heshima wenyewe, lakini kupatia heshima nchi yetu. Serikali ilifanya utafiti ikajenga ukuta huu.
Hebu tumupigie makofi waziri. Hakuna asiyejua kwamba wizara hii tangu umepewa dhamana unafanya kazi vizuri ya kusimamia na kudhibiti rasilimali hizi za taifa ambazo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ameona ni muhimu kuipa kipaumbele wizara hii kwa sababu ni sekta ambayo ilikuwa imesahaulika. Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii pia kumpongeza Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kimsingi kwa kazi nzuri ambazo zimefanywa na jeshi lake za kujenga miundombinu na jengo hili ambalo leo unalikabidhi kwenye Tume ya Madini, ambalo kimsingi tunaamini litaongeza sasa udhibiti wa utoroshaji wa madini na hivyo kuongeza pato la taifa, lakini pia hata pato la halmashauri yetu ya Simanjiro litaweza kuongezeka kupitia service levy.
Kwa karibu na mimi ukinisaidia changamoto za madini, na hakika mimi najivunia kuwepo kwako kama mwenyekiti wangu wa kamati teule ile ambayo iliundwa na Mheshimiwa Ndugai tangu uteuliwe kama mwenyekiti na leo kama waziri. Hakika hujaniangusha hata kidogo. Nakushukuru sana, shukuru sana sana. Lakini lingine, kaka Hussein Mwinyi, mimi nakufahamu kwa ukiwa kama kiongozi, waziri, mbunge, nimekuwa nikikufuatilia kwenye nyayo zako, na mimi kwa niaba ya watu hawa wa Simanjiro nikutakia kila la heri kwenye maisha yako ya kisiasa, ya kifamilia. Ninakumbuka tukio moja nilipokuja jioni nyumbani kwako mwaka 2012, miaka 8 iliyopita, ukatutayarishia chakula kizuri sana pale jioni, mimi na mdogo wako Abdalla, nikiwa kama mgombea au mtiania katika nafasi ya kuwa mbunge wa Afrika Mashariki.
Na kazi ilikamilika ndani ya muda uliopangwa. Thamani ya mkataba ilikuwa ni jumla ya shilingi 716,509,473 na senti 68 ikiwa na VAT imejumuisha. Katika fedha hiyo mstiri ambaye ni Wizara ya Madini alipa nusu ya mali. Katika kazi hii ajira zilitolewa kulingana na maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Madini ambayo iliagiza kwamba wakandarasi wadogo wadogo watoke katika mikoa inayozunguka mgodi, yaani Kilimanjaro, Arusha na Manyara, kwa lengo la kutoa fursa za maendeleo kwa wote. Kupitia wakandarasi hao katika mradi huu Ajira zaidi ya 50 za muda zilizalishwa.
Subscribe MCL Digital.